Hii movie inahusu mama na binti yake waliokuwa na uhusiano wa kimapenzi na kijana mmoja. Siku moja, binti huyu akapata ujauzito. Nini kitatokea baada ya hili kutokea? Tutaona katika video hii. Tunaanza na mwanamama anaitwa Amelia ambaye ni mfinyanzi. Ingawa alikuwa na umri wa miaka 40, bado alikuwa mrembo sana. Mume wake alifariki miaka mingi iliyopita na amekuwa akifanya ufinyanzi ili kuitunza familia yake. Binti yake anaitwa Camila na alikuwa anasoma shule ya sekondari. Wanapoishi ni mbali sana na kituo cha basi shule, hivyo Jack huwa anampeleka kila siku. Sasa leo Amelia alipata oda kubwa sana ya vyungu, jambo lililomfanya awe na furaha sana. Camila naye alirudi kutoka shuleni na kwenda kubadilisha nguo mara moja. Amelia akabaki anaongea na Jack na kumwomba abaki wanywe chai pamoja, lakini Jack alikataa na kusema ataendi kunywa na mama yake. Ikabidi Amelia amfungie zawadi na kisha akaondoka. Usiku wake mama na binti walikuwa wakila chakula cha jioni. Waliishi kwa furaha na walipendana sana. Wakati wa mazungumzo, Amelia alimuuliza binti yake kama ana mpenzi. Camila alimwambia Amelia, sina mpenzi wala simuhitaji wewe, kama unahitaji kuwa naye basi mtafute tu. Camila alijibu hivi kama utani, lakini mama yake alichukulia serious hilo jibu. Siku iliyofuata, Camila alikuwa ameketi kwenye kituo cha basi akilamba ice cream. Bahati mbaya, ice cream ilianguka na kumchafua. Alipoinama kuiokota, kijana mmoja alitokea na kumpa kitambaa ili ajisafishe. Huyu jamaa aliitwa Henry na alikuwa mgeni kijijini hapo. Wakabadilishana majina na kupiga stori kidogo, kisha Jack akafika na Henry akaondoka. Usiku huo, Camila akiwa chumbani kwake, alimfikiria sana Henry na kisha akalala. Siku iliyofuata, Camila alikaa tena kituoni kumsubiri Henry aongee naye tena, lakini hakutokea na Jack alifika na kumchukua. Jack na Camila walikuwa marafiki sana. Mara nyingi walikutana sehemu tulivu na kupiga stori. Sasa baadaye, Camila alikuwa akiendesha baiskeli, bahati mbaya akaanguka, lakini Henry alitokea na kumnyanyua. Camila alishangaa kumwona Henry, lakini alifurahi. Alimuuliza amefikaje hapo. Henry akamwambia alikuwa anapita tu. Kisha Camila alimuuliza anaishi wapi, na Henry alieleza, mimi ni mchungaji na ni mgeni katika kijiji hiki, sina familia, hivyo naishi mwenyewe. Kisha akaondoka. Kisha Camila akaenda kwa rafiki yake Jack na kumsimulia stori yote kuhusu jinsi alivyokutana na Henry. Jioni Camila anaporudi nyumbani, mama yake anamtambulisha kwa Henry kuwa ni mpenzi wake mpya. Camila hakufurahi maana na yeye ameshaanza kumpenda. Baadaye wakiwa meni wanapata chakula, Camila akamuuliza mama yake wamekutania wapi na akamjibu, tulikutana wiki iliyopita kanisani. Henry ni mchungaji mpya katika kijiji chetu na nilimpenda mara nilipomuona tu. Mama akaongeza kuwa alikuwa akiishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini kuanzia sasa atakuwa akiishi nasi. Baada ya chakula wakaelekea chumbani kwa ajili ya kupeana mautamu. Camila alikuwa nje ya mlango akisikilizia miguno tu. Hisia zikampanda kichizi na ikabidi ajichukulie sheria mkononi. Asubuhi iliyofuata, Dogo aliamka na kuelekea bafuni. Alimkuta Henry anaoga na akawa anamchungulia. Kuona wanaume wa Henry kulimfanya asisimke sana na kuanza kuteseka kihisia. Ghafla akamsikia mamake na ikabidi akimbie. Mama yake amakuuliza, umemwonaje mpenzi wangu? Dogo akajibu kinafiki, Henry ni mzuri na mnapendeza mkiwa wote. Baadaye Camila alikutana na Jack na kumsimulia maumivu yake kuwa jamaa alikuwa anampenda amekuwa babake wa kambo. Jack kusikia hivyo alimcheka sana na kumsema amekosea kuchagua mchumba. Siku iliyofuata Henry alikuwa akitoa mahubiri. Wanakijiji wengi walikuwa wamekuja kumsikiliza. Amelia alifurahishwa na jinsi Henry anavyohubiri na kumsifia kwa mwanae. Alipomaliza mahubiri aliwafuata, mama akawaambia leo hatakuwepo, ataenda mjini kufanya manunuzi na atarudi kesho. Camila alifurahishwa na hili maana alijua atapata muda wa kubaki na Henry. Amelia aliwaga na kisha akaondoka. Baadaye Camila akiwa amekaa chini ya mti, Henry anakuja kumpa kampan akiwa amemwandalia chakula na kumlisha. Camila alikifurahia chakula na baada ya hapo akainuka kwenda kufanya kazi za nyumbani. Akiwa anaosha vyombo, Henry anamsogelea na kuanza kumtomasa. Dogo akashindwa kuzuia maana naye anampenda. Nyege zikapanda na wakaanza harakati za kupeana mautamu. Wakiwa katikati ya tendo, Dogo anatoa miguno tu. Ghafla anamuona Jackie akiwa anawatazama. Akamwambia Henry, lakini Jackie alikuwa ameshaondoka na Henry akamwambia itakuwa ni amekosea tu. Asubuhi iliyofuata, Amelia alirudi kutoka mjini na Henry alimwambia alikuwa amemiss na amefurahi sana kumuona. Dogo alikuwa pembeni anacheki mchezo huku wivu umemjaa. Baadaye Camila alienda moja kwa moja kwa Jack. Alimwambia kila kitu. Alimwambia jana usiku nilikosea na Henry alitumia udhaifu wangu na kunishawishi nifanye vile. Jack kinyonge akamwelewa na kumwambia kuwa Mi bado nakupenda sana.
Kusikia hivyo, Camila alimbusu na wakawa wameyajenga.
Sasa dogo akawa anachapwa na washikaji wawili. Akiwa nyumbani, Henry anamlagai na kuichapa. Akitoka nyumbani, Jack naye anaichapa. Japokuwa Henry ilikuwa ni kama anatumia nguvu kumuingilia, dogo bado alikuwa ana enjoy show yake. Mamantu naye hakuwa na habari kabisa kile kinachoendelea ndani kati ya mpenzi wake na binti yake. Siku zikapita na leo Camila alipokuwa akijiandaa kwenda shule, baada ya kunywa chai, ghafla alianguka na kupoteza fahamu. Dogo akapata kibendi, alipokea kichapo kikali sana kutoka kwa mama yake, aseme hiyo mimba ni ya nani. Lakini dogo alikaza na kuondoka. Camila alielekea kwa Jack akiwa analia. Alimwambia mkasa wote kuhusu mimba na kusema atamwambia nini mama yake kuhusu baba wa mtoto. Jack ikabidi akubali kama mimba ni yake, kwa kuwa alikuwa anampenda sana dogo, licha ya kutambua kabisa mimba siyo yake, maana mara zote alikuwa anatumia mpira. Baadaye mama akaongozana na familia yake kwenda kwa kina Jack. Jack alikiri uka wote kuwa mimba ni ya kwake. Amelia alikasirika, lakini ikabidi aweke maamuzi ya wawili hao kuoa na binti yake atakapomaliza masomo. Na kwa sasa Jack itatakiwa akaishi kwao hadi hapo atakapoona na kuondoka wakaishi mjini. Wote walikubali maamuzi hayo, lakini Camila bado na huzuni na roho ikimuuma kwa kuficha ukweli. Alitamani kumwambia mama yake ukweli kuhusu Henry, jinsi alivyokuwa akimuingilia na kwamba yeye ndio baba wa mtoto. Lakini alikaa kimya, maana hakutaka kuvunja moyo wa mama yake. Usiku huo Jack alilala na Camila. Siku iliyofuata familia ilikaa kunywa chai pamoja. Baadaye Henry alipata nafasi ya kumvuta Camila ili aichape kama kawaida yake. Lakini leo mambo yalibadilika. Camila alikataa na akampiga kofi. Henry alikasirika na kumtishia kumuua, kisha akaondoka. Upande wa pili, Jack alikuwa kazini. Alimuona mwanamke mmoja akijaribu kumsimamisha Henry, lakini hakusimama na alikimbiza pikipiki. Ikabidi apande kwenye pikipiki ya Jack na wakaanza kumkimbiza, lakini hawakumpata. Jack ikabidi ampeleke huyo mwanamke sokoni kwa Amelia. Alipofika, alimwambia kwamba anajua mengi kuhusu Henry. Amelia alishtushwa na hayo maneno. Mwanamke huyo kisha alimwambia Amelia kuwa Henry hakuwa mchungaji bali tapeli. Akafunguka zaidi kuwa alikuja kijijini kwetu mwaka jana na kumpa mimba binti yangu na kukimbia. Jack naye ikabidi afunguke ukweli wote kuwa alikuwa anatumia kinga mara zote alizokuwa akikutana na Camila, na kwamba Henry ndiye baba wa mtoto, maana alikuwa akimuingilia kwa nguvu Camila pindi ukiwa haupo nyumbani. Amelia alishtuka kusikia taarifa hizo, maana alikuwa anamuona Henry kuwa ni mtu wa Mungu sana na hakutegemea kama ndiyo angekuwa mkatili kiasi hicho. Jack akaongeza kuwa hata Camila hakuweza kusema ukweli, maana hakutaka kukuona ukiwa na huzuni. Upande wa pili, Henry alirudi nyumbani na kuiomba tena kwa Camila kwa nguvu. Alimzidi nguvu na kuanza kuichapa kama kawaida. Punde Jack na Amelia walifika na kumshambulia. Jack na Henry walianza kupigana huku Amelia akimsaidia binti yake. Wakiendelea kupigana, Henry anamzidi nguvu Jack na kumpiga kwa nguvu. Amelia anainuka na kujaribu kumshambulia Henry, lakini Henry anamshinda nguvu yeye pia. Henry anashika kitu kizito ili amshambulie Amelia. Camila anainuka na kumkinga mama yake, na naye ndio anashambuliwa. Anaanguka chini na kupoteza maisha hapo hapo. Henry kuona hivyo, anaogopa na kukimbia. Mwisho wa movie, Amelia na Jackie wanalia kwa uchungu kwa kumpoteza mpendo wao, huku Henry akikimbia kijijini. Na hapa ndipo tunafikia mwisho. Hakikisha una subscribe kwa movie kali kama hii, and pia tuachie like na comment yako. Hii ni Movie Flix. Bye bye.